Mahakama Kuu mjini Kisumu imeagiza kufungwa kwa kampuni ya sukari ya Kibos kufuatia kesi iliyoituhumu kwa uchafuzi wa mazingira katika eneo hilo. Uamuzi huu wa leo huenda ukawaathiri pakubwa maelfu ya wakulima wa miwa eneo hilo, kama Laura Otieno anavyotuarifu.
Akitoa uamuzi wake hii leo, jaji wa mahakama ya mazingira Kisumu SM Kibunja aliitaka kampuni hiyo kuwajibika kwa kuhatarisha maisha ya maelfu ya wakaazi kutoka Kisumu Magharibi. Kibunja aidha alitilia lawama leseni ya mazingira ya kampuni hiyo akiitupilia mbali kwa kukosa msingi wa kisheria. Wakazi watatu kutoka eneo la Kajulu waliwasilisha kesi dhidi ya kampuni hiyo mwaka jana baada ya kile walichokidai kuwa ukiukaji wa sheria.
They are claiming about that they have employed thousands of people. Yes, we don't deny that one. They can employ thousands of people, but killing the generation which is coming.
Kampuni hiyo aidha imepatiwa muda wa siku 7 ya kukata rufaa, la sivyo ifungwe mara moja na kubomolewa miezi 4 ijayo iwapo itashindwa kuchukua leseni mpya ya uzingatiaji wa athari ya mazingira. Uamuzi huu unatarajiwa kuathiri maelfu ya wakulima wa miwa walioasi kupeleka mazao yao katika kampuni za umma zilizokumbwa na bughudha baada ya kukosa kutoa malipo kwa wakati mwafaka. Laura Otieno, Runinga ya Citizen.